Waliomaliza ugenini kombe la shirikisho walikwama, ni maneno ya mchambuzi wa soka Frank Vegula, ambapo kwa mjibu wa mchambuzi wa soka hapa Tanzania Frank Vegula anadai kwamba katika misimu miwili mfululizo katika fainali za michuano ya kombe la shirikisho, timu zilizoanzia nyumbani katika mchezo wa kwanza wa fainali ziliukosa ubingwa na yule aliyeanzia mchezo wa kwanza ugenini ndiye alifanikiwa kuwa bingwa. Kwa mjibu wa Frank Vegula aliweza kutoa orodha yake kwamba kwa msimu wa mwaka 2022 2023 basi klabu ya Yanga ambayo ilianzia nyumbani iliweza kukubali kufungwa goli 2-1 na USM Alger, ambapo katika mkondo wa pili USM Alger aliweza kufungwa goli 1 na Yanga wakiwa ugenini, na hapo Algeria akatoa ndoo nyumbani kwa faida ya bao la ugenini. Msimu wa mwaka 2023 2024 ambapo timu ambayo imeingia tena fainali RS Berkane iliweza kukubali kufunga goli 2 nyumbani na huku Zamalek akifunga goli 1, lakini baada ya mkondo wa pili Zamalek alienda kumfunga goli 1 nyumbani kwake Misri na kumfanya Zamalek kutoa ndoo nyumbani kwa faida ya bao la ugenini, huku akiwa anajiuliza Simba naye msimu huu ana faida ya kuanzia ugenini, kwa hiyo kazi ni kwake. Ikumbuke kwamba alikuwa anatoa maoni yake jinsi gani ambavyo timu zote ambazo zilianzia nyumbani kwa misimu miwili zilikosa ubingwa huo, huku Simba nayo ambayo imetinga kwenye fainali za kombe la shirikisho barani Afrika nayo itaanzia ugenini na itamalizia nyumbani, kwa kutolea mfano klabu ya Yanga kwa msimu wa 2022 2023 ambapo ilikwama kutoka na goli la ugenini na huku RS Berkane naye kukwama kwa Zamalek kutokana na goli la nyumbani, hivyo Simba kuweka tahadhari kubwa zaidi wakati wakicheza na RS Berkane ili angalau waweze kupata hata goli moja la ugenini, wakifika kwenye uwanja wa nyumbani waweze kusawazisha makosa na hatimaye kuweza kuchukua ubingwa huo ambao wameusaka kwa takriban miaka mingi zaidi ya miaka 80 wakiusaka ubingwa huo.